Timu ya taifa ya Tanzania imeendelea na mazoezi yake ya mwisho mwisho tayari kwa mchezo dhidi ya Benin Stars ambayo inaongozwa na nyota wa kimataifa wanaocheza vilabu mbalimbali vya nje ya Tanzania kiwamo Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva wameendelea kujifua kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, uwanja ambao siku ya Alhamisi tarehe 7 mwezi huu utaenda kuamua nafasi ya uongozi wa kundi J, kwenye michuano ya mataifa ya Afrika kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. Pigo pekee kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ni kwamba itaendelea kuwakosa nyota wake muhimu ambao ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni majeruhi, Erasto Nyoni akiwa ni majeruhi, Shomari Kapombe pia naye ni majeruhi, huku Jonas Mkude akiwa na matatizo ya kifamilia, huku tukishuhudia ongezeko la nyota kadhaa ambao ni Kibu Dennis aliyekuwa akisubiri vibali vya uraia, swala lililosimamiwa na shirikisho la soka nchini, huku Kibwana Shomari akiongezeka kwenda kuchukua nafasi ya Shomari Kapombe ambaye amepata majeruhi akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Tujikumbushe tu kuwa kundi J linaloongozwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars limecheza michezo miwili ikiwa imeshinda mchezo mmoja na kusuluhu mchezo mmoja na kujikusanyia alama 4, huku ikifuatiwa na Benin wakiwa wamecheza michezo miwili wakishinda mchezo mmoja na kusuluhu mchezo mmoja wakiwa na alama 4 pia kibindoni, huku timu ya taifa ya Kongo ikiwa imecheza michezo miwili wakiwa hawajashinda mchezo wowote, huku wakiwa na sare ya michezo miwili wakiwa wamejikusanyia alama 2 kibindoni, na wanaofunga kundi ni Madagascar ambao wamecheza michezo miwili wakishinda mchezo wowote wa mchezo wowote wakiwa na alama 0 kibindoni. Na hizo ni rasharasha tu za kile kinachoendelea kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, huku ikiwa inajiandaa na mchezo wa kimashindano dhidi ya Benin tayari kwa kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. Naam, na kwa info updates na story mbalimbali za michezo na burudani usisahau kusubscribe na kufollow akaunti zetu za Ayoma TV Online kunako Instagram Ayoma TV Online na Facebook pamoja na Twitter. Amin.